Nisikize kwa makini wewe mwanamke. Ole wako ujaribu kunitoroka. Yaani ukijaribu kufanya hivyo ndio itakuwa mwisho wa maisha yako. Hivi unajua ni kiasi gani nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya kukupata wewe? Hii ndoa haiwezi kuvunjika kirahisi kama unavyofikiria. Na hakuna yeyote yule atakayethubutu kufanya hivyo. Yaani hata kifo bado kina hofu dhidi ya hii ndoa. Maana akitoweza kumchukua mmoja wetu na kumwacha mwingine. Najua kila kitu kinachoendelea, lakini hili halina nafasi la kuivunja hii ndoa. Hautuweza kwenda mahala popote pale pasipo mimi kwangu. Weka sana sitamani
Nilikuamini kama pumzi ya moyo wangu, lakini kumbe ulikuwa na maisha mengine. Nilikuamini kama pumzi ya moyo wangu.
Kwa nini umeniita hapa?
Nataka nikupe kazi, na hii kazi sio nyepesi, ila naamini utaiweza kwa kuwa umetoka katika familia yenye nguvu, ubabani pamoja na ubamani.
Nipo hapa, elezea kusudio lako.
Kuna kijana anafunga ndoa na wanawake za mizimuni bila hawa wanawake kujua, na hii kaida yake ili kutimiza kafara kwa dhumuni la kutawazwa kuwa mfalme katika kiti cha mizimu ya Kikonongo, na hivi sasa yupo katika hatua za mwisho ili kutimiza kafara zake, lakini amezama kihisia kwa mwanamke mmoja wa mwisho ili kutimiza kafara zake. Mbaya zaidi, mwanamke kashamsaliti na ni kinyume na matoka yake, jambo ambalo linaenda kumsababishia matatizo makubwa sana. Hivi tunavyoongea hapa, maisha ya yule kijana na yule mwanamke yapo hatarini, na tayari ameshaanza kuzuru baadhi ya watu. Kwa hiyo nimekuita hapa ili kuzuia hatari zaidi ambayo inayokuja karibuni.
Unataka nifanye nini?
Kuna jambo ambalo amelipanga huyu kijana na zimebaki siku 7 tu aweze kamilisha jambo lake. Sasa nataka uwe wigo wa kuzuia hili jambo.
Kwa nini umenichagua?
Nafahamu kuwa wewe unaandaliwa kuwa kiongozi ndani ya himaya ya Mzonganzile licha ya udogo ulionao, hii kwa sababu una nguvu na uwezo wa hali ya juu, lakini pia huyu kijana ni dhaifu sana kwa wanawake, ila kupitia wewe kazi yangu itakuwa nyepesi sana.
Nitafanya kazi yako, lakini kwa makubaliano baina yangu mimi na wewe. Na kama utakubali, nitatekeleza kile unachokitaka.
Da, sema nilikuwa siamini kabisa mambo ya uchawi uchawi mwanangu. Ila mademo nuksi kaka. Ndio maana zinaa imepigwa vita sana. Ila tu bado hatuelewi.
Mi bado siamini kaka, kuna wakati nahisi kama bado ni story tu. Si unajua waganga nao ni wale wale, sema wao wanatumia sayansi ya kitamaduni, sio kama wenzetu.
Sasa mpaka muda huu usichokiamini ni kipi hapa ndugu yangu?
Anyway kaka, sema yote kwa yote, tusiache kumwomba Mungu. Jamii zangu toilet one time brother.
Safi. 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 Safi.
Samahani sister, unajua jana kuna kitu kimetokea, nikaona sina mtu mwingine yoyote wa kumfikishia taarifa hizi ila ni wewe dadangu.
Kitu gani hicho tena?
Jana usiku nilikuwa nyumbani kwa Msafi. Wakati tuko sebuleni tunapiga stori na kuongea habari zetu, ghafla mwenzangu akaomba kwenda msalani kujisaidia, lakini nikasikia kelele, nikawahi chooni kumwangalia, sikuweza kumuona eneo lolote katika nyumba ile.
Ha? Hayo maajabu ya Musa. Uwe naye. Usikie kelele alafu usimuone nyumba nzima. Hebu kuwa serious bwana, acheni mchezo wenu wa kitoto huo pala. Jaacha tu.
Kweli dadangu, kwa maana mimi nikakufesi wewe, nikajua labda kuna chochote unajua kwenye jambo hili.
Nijulie wapi? Si unajua sisi tumejitenga kama chumvi na sukari. Sijui chochote. Yaani kumbe kuna mazito hivyo. Sasa imekuwaje kuwaje mpaka huyo Msafi kutoweka?
Lakini mimi nadhani hii inahusiana na sakata la mdogo wako Baraka.
Huyo Msafi na mdogo wake Baraka walikuwa wanashewa mwanamke. Kwa hiyo bwana huyo bwana kama wote wachanganye. Huyo kumpoteza, huyo mwingine kumfanya zombi.
Vipi baby? Mbona tangia nimekupa hii taarifa umechange ghafla? Kwani unafahamiana na Msafi?
Ndiyo babe, huyo ndiye nilikuwa nakwambia kuwa ndugu yake anaumwa. Kwani babe, wewe unafahamiana na Msafi?
Ndiyo, Msafi ni rafiki yangu sana, na hata jana ndo tulikuwa tunaongelea kuhusu ndugu yake.
Jamani, mbona mapema hivi? Sikutegemea kama Msafi ataniacha mapema hivi babe. Ila babe, Msafi si atarudi, si ndio?
Baby, mbona sikuelewi?
Msafi alikuwa mtu mwema sana. Tulikuwa tumepanga mambo mengi sana kwa ajili ya kumsaidia ndugu yake. Sasa nani atasimamia kwa hili babe? Na ndio hivi tena. Msafi.
Nimeshamweleza dada yake na yeye ndio anajua nini cha kupaswa kufanya. Kwa hivyo hatutakii kuhuzunika wala kuendelea kujilaumu.
Nimekuleta hapa, kuna jambo nataka kukueleza. Kaka yake Baraka amepelekwa kuzimu jana usiku na mume wako. Hivyo kuna kazi nataka kuifanya. Huba, nahitaji unisikilize kwa makini. Hakikisha usiku wa leo unafanya tendo la ndoa na mume wako. Baada ya hapo, usioge wala kugusa maji mpaka utakapoonana na mimi.
Lakini naogopa sana na sina mapenzi kwake.
Nina sababu kubwa kukueleza hivi. Hupasi kuogopa na unatakiwa unisikilize vizuri ili kusudi upate kutoka katika hichi kifungo ukiwa salama.
Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo.
Nilikuonya mara ya kwanza, haukutaka kunisikia kwa sababu ya udogo wangu, si ndio maana yake? Sasa leo ni vitendo.
Shogangu, mbona upo hivi? Mbona kama upo sawa?
Shogile wewe acha. Kweli damu nzito, sikwambie mtu. Mambo niliyokutana nayo huko kwa rafiki yake Msafi mazito.
Kuna nini tena?
Eti jana walikuwa naye sijui sebleni wanapiga stori, sio wanaangalia mpira kwa Msafi. Msafi kamwaga anaenda Maliwata, mara kapiga yowe huko alikokuwa Maliwata, kwenda huyo kipara hayuko msafi wala mchafu,
We
hata upepo harufu tu ile yani ya yule bwana Msafi hajaikuta.
shoga yangu hakunaga, hili jambo lishakuwa kubwa, na wewe ndo dada yao mkubwa. Hebu wasaidie ndugu zako.
Ni kweli kubwa. Mama yangu katuachia msalaba, naona kama unanielemea, nashindwa hata kubeba.
Damu ni nzito kuliko maji, hakunaga. Hakuna njia ya kulikwepa hili.
Ngoja kwanza nilifikirie, nijue la kufanya, maana maji yashakuwa shingoni haya.
Kwa nini kuweka ulinzi kwa kijana wako mpaka anauawa kirahisi hivi?
Kuna ndani nilimwagiza na nilimwambia masuala ya kujilinda mara kwa mara, lakini hakunisikiliza.
Kuna mpango nimeupanga, acha nikakutane na Uba, kisha nitarudi kukueleza nini cha kufanya.
Hii ndio sababu inayofanya nikuamini na kukuchagua katika kazi hii. Kilinge, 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 awali kilinge, kilinge.
Kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Nadhani ulikamilisha kazi niliyokuelekeza.
Nilifanya kama ulivyoniagiza, japo haikuwa rahisi kwangu.
Hii tayari ni vita baina ya wao kwa wao.
Unamaanisha nini?
Macho yako yana hofu sana. Najua sasa mapenzi yako yote yapo kwa Baraka.
Lakini ndio tayari nishachelewa. Nimesababisha kifo cha mateso kwake na kwa ndugu yake pia.
Pindi mapigo ya moyo wako yatakapoacha kupiga, basi tambua hata yeye hataweza kuwa hai tena.
Unamaanisha bado Baraka yuko hai?
Wangu, lakini kumbe ulikuwa na maisha mengine. Nilikuamini kama pumzi ya moyo wangu, nilikupa kila ndoto nilio.
Vipi tena? Mimi sijafanya chochote ujue.
Hakuna utachokifanya ikabaki kuwa siri yako. Mkuu anajua kila kitu kwamba jana ulichapa.
Jamani, lakini yule ni mke wangu. Ningewezaje kukaa kipindi chote hicho bila kumpa haki yake jamani?
Mimi hayo hayanihusu, ila mkuu ameshasema adhabu yako imeshapitishwa kwa sababu umevunja maagano. Kuanzia sasa hautakuwa na ulinzi wowote ule pale, na hata na mimi pia siruhusiwi kabisa kuongozana na wewe.
Mjeuri, wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Ama umesahau nikichukua kiti cha ufalme, wewe ndio utakuwa mkuu wa walinzi wangu wote.
Mimi sina uwezo wa kupinga kauli yoyote kutoka kwa wakuu. Nafuata kile ninachoamrishwa.
Ina maana hao wakuu wameweka VR hadi kwenye kuichapa. Ina maana voichapa wanaona. Inakaa vipi? Basi hatari kama ndo hivi. Kwa hiyo wamesikia hadi miguno, kila kitu, kwa wanakaa wananichungulia. Haijakaa vizuri.
Vipi tena shoga yangu, unataka unimeze na mimi kama mlivyomeza huyo Msafi?
Najua unatafakari kuhusu mambo yanayoendelea.
Kwa hiyo nakuhusu nini?
Kiburi chako najua kiwezi kufanya ukapata uvumbuzi. Ila najua mdogo wako alikosea kutembea na mke wa mtu, lakini nafikiri adhabu aliyopewa hakustahili. Ila nataka nikwambie mhusika wa hili jambo, ila kama hutaki kujua kuhusu hili, acha mimi niendelee safari yangu.
Usiondoke, usiondoke, niambie ninayo haja. Haja nayo shogile, shoga yangu.
Niambie.
Unafahamu kijana ambaye alikuwa anakuzia sabuni?
Unamaanisha Plaki?
Aswa, huyo ndiye anasambaratisha familia yako. Sasa basi, ikiwa unataka kusaidia maisha huyo mdogo wako aliyobaki, namaanisha Baraka, lazima unisikilize ambacho mimi ninachokuelekeza.
Sawa, upo tayari.
Hayo ni maji ambayo yalichanganyikana na dawa miti tofauti tofauti aina 77 yanaweza kumzuru Plaki.
Hatuweza kunishtukia, maana lile zombi tishio,
Utaanza kuzungumza naye kwanza, kama hakuna chochote unachokijua. Hakikisha katika mazungumzo unaongea kuhusu kwamba utamfanya kitu kibaya mke wake. Hapo ndo akili yake itapoanza kumvurugika, kisha utaanza kumwagia hayo maji.
asije akabadilika na mimi nikamfuata mdogo wangu.
Hapana, kwa sasa hana uwezo huo, na kingine hawezi kumzuru mwanamke, kwa hiyo ni kazi rahisi kwako.
Sawa, ila usije ukamuua, mimi nitapata kesi kwenda jela na watoto, mwanangu uko chuo.
Usijali, hawezi kufa. Fanya hivi,
Vipi ndugu yangu, ngoja niletee sabuni, muda mrefu sijakuona.
Nilikuwa siko vizuri, ila siku sio nyingi nitaanza kupita kama kawaida.
Mimi mwenyewe nilipata matatizo. Mdogo wangu bwana kayabananga huko, katembea na mke wa mtu huyo mwenye mume wake. Sasa hey, likubwa la wachawi, yaani mkubwa wa wachawi. Unajua ukubwa wa wachawi ndo hilo basi, kambaluzia huko, kambaluzia, yupo alipo, haeleweki, zombi si zombi, lakini yule mdogo wangu bwana, damu nzito, inaniuma, nimemlea mwenyewe, mama kaniachia. Huyo mwanamke nikimjua, yani namtafuta mimi, ndo akunage mtoto wa mjini hapa, sishindi na chochote. Nikimpata huyo mwanamke yani sijui hata, yani sijui dunia yote ataiona chungu.
kila kitu kinaenda sawa na kijana tayari kashapata ufahamu.
Nadhani palipobaki unaweza kukabiliana napo. Nimeshamaliza kazi yako, hivyo sina muda tena kubaki hapa, ila zingatia makubaliano yetu.
Nashukuru sana. Mimi acha nimalizie hii nguo iliyobaki. Mimi naye tutaonana wakati wowote.
Huba, utabaki hapa mpaka utakapokabidhiwa Bii kuondoka naye, na kuanzia hapo huyo ndiye atakayekuwa mume wako wa halali.
Vipi kuhusu Plaki? Hatutusumbua tena?
Plaki ameshakuwa mtu wa kawaida kama watu wengine. Hata mkikutana sasa hivi, wewe ndo utakayemtambua na sio yeye kukutambua wala kumtambua mtu wa aina yoyote ile.
Lakini kumbe ulikuwa na maisha mengine.
Baraka, unajisikiaje kwa sasa?
Najisikia vizuri,
Na hakuna sehemu ambapo unapouma?
hakuna popote pale panaponiuma.
Na je, Unatambua ambao walikuwa mbele ya macho yako?
Ndio, nawatambua wote na ninashangaa kuwaona hapa.
Wala usishangae. Hebu niambie, ni nani na nani hao unaona mbele yako?
Huyu ni dada yangu na huyu ni mwanamke aliyenisababishia matatizo. Anaitwa Huba.
Upo sahihi kabisa. Sasa nataka nyote mnisikize kwa makini. Alosababisha haya yote wala si huyu mwanamke, bali ni mume wake, na hata huyu alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Hata yeye aliolewa pasipo na idhini yake, na wala alikuwa na mapenzi kwa yule mwanaume. Yeye alikuwa kwenye usingizi mzito sana, na baada ya kutokea hili imekuwa kama msaada kwake. Kwa hiyo kuanzia leo hii Baraka utakuwa mume wa Huba.
Hapana, mimi sitaki tena, ataniletea matatizo.
Kama ulikuwa hujitambui kipindi unaletwa hapa, kwa nini unaamini nayo kwambia yule bwana hawezi kufanya chochote kile? Kwa hiyo wataka kuniambia umpendi tena huyu mwanamke?
Sijasema hivyo. Mambo ya kutokwa na damu kama wamama sio mazuri.
Usijali mdogo wangu, kuanzia leo tutakuwa tukiishi wote pamoja, wewe, mimi na wifi yangu hapa na mpwa wako Jojo.
Kwani kaka Msafi yuko wapi?
Msafiri hayupo, tutakueleza kila kitu tukirudi nyumbani.
Nilikuamini kama pumzi ya moyo wangu, lakini kumbe ulikuwa na maisha mengine. Nilikuamini kama pumzi ya moyo wangu, nilikupa kila ndoto niliyokuwa nayo, lakini gizani ulikuwa na maisha mengine. Tabasamu lako kumbe lilikuwa siri nzito. Nilijenga kesho ndani ya mikono yako, nikaamini wewe ndiye wangu milele, lakini nyuma ya mgongo wangu ulinivunja moyo pole pole. Ndoa ya siri imeniumiza rohoni, nilidhani ni mimi peke yangu moyoni. Uliponiahidi milele mbele ya macho yangu, kumbe kuna wengine ndani ya maisha yako. Ndoa ya siri, ndoa ya siri imenivunja kabisa. Mapenzi yetu yamebaki kuwa historia. Nilitoa moyo wangu bila masharti, wewe ukauficha kwenye ndoa ya siri. Yeah. Sikuwahi kufikiria siku moja nitajua kwamba upendo wetu ulikuwa kivuli. Kila neno lako nililichukua kama ukweli, kumbe ulikuwa unaishi maisha mawili.
Nitafanya kazi yako mpaka pale itakapokamilika, lakini baada ya hapo nitakusubiri katika himaya yangu, uje unioe na kuwa mume katika himaya yangu mimi.
Kama unavyoona hapa, Daktari Musa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano na dawa za maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali. Unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho na unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.